Ikiwa leo ni tarehe 13 Mei 2021, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu nchini wameweza kufika tamati yao ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maana ya kuhitimisha siku 30, huku wengine wakiendelea na ibada yao ya funga na kutaraji kuhitimisha funga yao siku ya kesho ya tarehe 14 Mei 2021. Mapema leo dhehebu la Answar Muslim limeweza kutekeleza ibada ya Salatul Eid al-Fitri katika viwanja mbalimbali pamoja na misikitini, na hii huenda ikawa ndiyo tamati ya vibibi, vibabu pamoja na vitoto. Langu mie jina Nasir Abbas, na hii ni Thinkers TV.
Hivi sasa ukilinganisha na zamani, zamani waadhini tangu zama za masahaba, zama za Mtume, ilikuwa kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani kwamba nyakati za swala zinatambulika kwa mzunguko wa jua, tangu alfajiri ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, kwa mizunguko ya jua. Kwa hiyo maimamu au waadhini walikuwa wanatabu, na za misikiti ya zamani ilikuwa ina dari ya kupanda juu huko na kuangalia, je, jua likoje, limezama au la. Lakini angalia jambo ambalo twalikubali sote, yani jambo la ajabu hili twalikubali, lakini hili la mwandamo hatulikubali. Misikiti, nyumba za Allah takribani zote hivi sasa zina saa ukutani. Kwa nini? Kwa sababu ya kumsaidia mwadhini. Tayari hivi sasa leo ukitaka kujua ghurubu shamsi Tanga ni saa ngapi, ukiamua kutafuta kwenye simu ya kisasa hii, simu ganja, saa hiyo hiyo ukiandika nataka mniambie leo magharibi Tanga jua litazama saa ngapi, saa hiyo hiyo naeleza. Kwa hiyo ndio imekwenda hivi sasa, misikiti yote ina saa hizi. Yaani tegemeo, huwezi kukuta mwadhini katoka nje angalia jua hivi, je, tayari adhuhuri ishaingia, zawali tayari au vipi? Hakuna. Na nyinyi mnashuhudia, ni jambo lipo tunaishi nalo.
Waislamu, mabadiliko ambayo tulikuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya subra tuliyokuwa nayo, unyenyekevu tuliokuwa nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi gani tulivyokuwa tuko kitu kimoja, jinsi gani tulivyokuwa tukisaidiana na kushirikiana katika kila la jema ambalo tulikuwa tunalifanya, hili ndiyo latakiwa liwe muendelezo wa hili tunalona. Tunasema kwamba ucha Mungu ndio huo. Kukatika kwa lolote hapo, basi hujafikia lengo la ucha Mungu. Kama subra ya taa, subra ya kuondokana na maasi, subra ya maumivu ambayo ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya njaa na kiu tuliyoipata haitokuwepo, basi hatujafikia lengo la ucha Mungu. Kama kule kujinyenyekeza kwetu katika Ramadhani kutakatika sasa hivi, hatujafikia lengo la ucha Mungu. Kama kule kusaidiana na kushirikiana, kuweza kumsaidia ambaye hajiwezi, yule ambaye ana shida, yule ambaye ana njaa, tulivyofanya katika mwezi wa Ramadhani, sasa hivi kukikatika, basi kwamba lengo la ucha Mungu wa Islamu tutakuwa hatujalifikia.
Leo hii tuna furaha kubwa ambayo tayari sisi Mwenyezi Mungu katujalia kuiona siku kama hii ambao ni siku tukufu, ni siku ambayo tunashereheka pamoja na familia zetu katika sikukuu hii. Lakini sikukuu hii ambayo tunashereheka sisi, kuna wengine ambao ni wengi wetu sana watashereheka kinyume chake. Hasa ukiangalia na waambia zaidi zaidi mabinti zetu ambao hawa ndio sisi, ndio matunda yetu sisi. Lakini mabinti hawa leo tunawatoa mahuru. Kuwatoa mahuru maana yake ni kwamba tutawaacha tena, tutawavua hijabu, maana tunawavua sisi wenyewe. Kuwavua sisi wenyewe ni yapi? Ni kule kumvalisha mtoto mavazi ambayo sio ya stara, kumvalisha mtoto mavazi ambayo hayaendani na Uislamu, mavazi ya kijahilia.
Wakati mtoto huyu tayari wewe umemchunga chunga mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani, amefunga vizuri, halafu leo hii unamuacha mtoto, unamuacha aende akafanye maovu mbalimbali. Na anaenda kufanya maovu vipi? Kwa sababu wewe ndio unaomtoa mwenyewe kutoka nyumbani, wamtia mahina, wamtia marangi ya kila aina. Yote haya wewe wampamba wewe, na magauni ambao hayafai, visketi ambavyo havifai, vimini ambavyo havifai kwenye dini yetu hii. Kwa hiyo kushereheka bila mipaka ya Allah, hii ndio inatugharimu sisi. Halafu leo hii kwamba atapoteza yale yote aliyoyafanya, na akipoteza yeye na wewe pia umepoteza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawahusieni na kuhusia nafsi yangu, wazazi ndio jukumu letu sisi kuwachunga watoto wetu ili wavae mavazi ya stara wakati wakienda kushereheka, na sehemu ambazo za kushereheka pia zatakiwa zile ambazo ni sehemu ambazo zinatakiwa kisheria, sio zile sehemu ambazo zinaasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.